Online TV.
Kutoa pole sana kwa familia ya mzee wetu Bernard Membe kwa msiba mkubwa uliotokea huko, wananchi wote wa jimbo la Mtama, mbunge wa Mtama pamoja na wananchi wa Chiponda kule Rondo. Mheshimiwa Waziri,
Ni Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 24 kimeendelea tena leo tarehe 12 mwezi wa 5 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Wakati wa kuchangia mada, baadhi ya wabunge walitoa salamu za pole kwa familia ya Mheshimiwa Bernard Membe ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje na mauti ulimfika leo tarehe 12 majira ya asubuhi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa nafasi ulionipa na ninaunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Mwambe, jiandae Mheshimiwa Kyombo.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wengine wote kwanza kukushukuru wewe mwenyewe, lakini kwa namna ya pekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameamua kuipa nguvu sasa sekta ya afya. Niwapongeze sana pia mawaziri, kwa maana ya Waziri Ummy pamoja na naibu waziri, watendaji wote wa Wizara ya Afya kuanzia wale wa juu kabisa mpaka wa chini ambao tuko nao kule vijijini, kwa kazi kubwa wanazozifanya bila kuchoka usiku na mchana. Lakini wapongeze kwa namna pekee mawaziri hawa wanavyoshirikiana. Siku zote katika kazi zao, ukimkosa Mheshimiwa Ummy, ukimpata Mheshimiwa Mollel pale, atatatua jambo lako kama ambavyo Mheshimiwa Ummy angeweza kulitatua. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza kwenye hili. Pamoja na hayo, mimi ni mjumbe wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi. Tumeongea mengi sana kule ndani na nisingependa niyalete hapa kwa sababu tumeyaleta kwenye taarifa yetu na tulishakubaliana. Lakini nina mchango wangu wa ziada kama ifuatavyo. Nichukue pia nafasi hii kutoa pole sana kwa familia ya mzee wetu Bernard Membe kwa msiba mkubwa uliotokea huko, wananchi wote wa jimbo la Mtama, mbunge wa Mtama pamoja na wananchi wa Chiponda kule Rondo. Mheshimiwa Waziri, kuna mambo ambayo ningependa nishauri ili tuweze kuyafanyia marekebisho, muendelee kutoa huduma bora zaidi kama ambavyo sasa hivi mnatoa huduma bora, lakini tunataka huduma bora zaidi kwenye wizara yenu. La kwanza kabisa, hata ukiangalia toni za wabunge hapa ndani, kuna haja kubwa sana kati ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI, mkae na kuanza kudefine upya mipaka yenu ya kazi. Jambo hili limekuwa linatuchanganya sana sisi, linawachanganya pia na wananchi. Ndio maana wabunge wenzetu waliopata nafasi wanaongea habari za zahanati ambazo ni huduma za afya za msingi chini kabisa, kitu ambacho naamini na nyinyi mna level yenu. Kwa hiyo tunachanganya kati ya majukumu ya TAMISEMI, majukumu ya Wizara ya Afya, lakini pamoja na majukumu ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo niombe kabisa, tafuta nafasi mtusaidie kudefine hii, na ikiwezekana sasa tuweke mstari ulionyooka. Mfano ambao uko wazi kabisa, ninyi kwenu mnamiliki CO kwa maana Chief Medical Officer, lakini Chief Medical Officer ana mamlaka ya moja kwa moja kwa RMO. RMO naye hana mamlaka ya moja kwa moja kwa DMO. Nafikiri unanielewa Mheshimiwa Waziri. Jambo ambalo linaleta mkanganyiko mkubwa, wakati ninyi Wizara ya Afya mnatakiwa mfanye kazi kama jeshi. Amri ikitoka juu kwa maana ya CMO iende mpaka chini kabisa, kwa sababu nyinyi ndio mnaoshughulikia masuala ya milipuko ya magonjwa pamoja na mengine. Kwa hiyo niwaombe mkae na kudefine vizuri jambo hili ili CMO tumpe mamlaka, lakini pia CMO amaliki madaktari wenzie kwenye kada mbalimbali kushuka huko chini, badala ya kuacha mfumo kama ambavyo uko sasa hivi. Tulipokuwa kwenye kamati tulishauri swala la CCBRT pamoja na swala la Ndanda hospitali, kwa maana ya CCBRT kuhakikisha wanapata mishahara ya wale madaktari wao kwa kazi kubwa wanayoifanya kutoa huduma kwa watoto wenye mapungufu, lakini pamoja na masuala ya ujumla ya ulemavu ikiwa pamoja na huduma za macho. Kwa hiyo wanastahili kupewa mishahara ili kuwapunguzia mzigo na kupunguza gharama kwenye eneo hili, sawa sawa na ilivyokuwa kwa Ndanda hospitali. Sasa hivi wameondolewa basket fund, lakini wakati hospitali yetu ya kanda ya mkoa wa Kusini inakuwa sehemu ambayo tunategemea sana kupata huduma ni hospitali ya Ndanda. Kwa hiyo tuone namna ambavyo tunaweza tukawarudishia basket fund au kutafuta namna yoyote ya kuwawezesha waweze kugharamia huduma, waweze kutoa huduma ya mama na mtoto kwenye eneo hili kwa gharama nafuu, kwa sababu sasa hivi yamekuwa malalamiko makubwa. Jambo jingine Mheshimiwa Waziri, ni swala la mfuko wa bima ya afya. Bima ya afya sasa hivi inasuasua, lakini tukumbuke kwamba hawa wa bima ya afya ndio ambao walitoa pesa zao wakapeleka kuchangia kwenye ujenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini pia pamoja na Muhimbili. Kwa hiyo tuone namna serikali itakavyolipa madeni haya ili mfuko huu uweze kujiendesha wenyewe, kwa sababu sasa hivi hawafanyi vizuri.
Jambo jingine na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, mkaangalie taratibu au namna ya kufanya ili mifumo iwe inasomana. Sasa hivi kumekuwa kuna shida kubwa sana ya huduma za afya. Kwa mfano, mgonjwa akitoka hospitali ya kanda ya Mtwara akatakiwa kuja kutibiwa Muhimbili Dar es Salaam, atakapoleta kadi yake kwanza ya afya ikiwa ndani ya masaa 24 itaonekana kwamba imetumika, lakini hata vipimo alivyovifanya Mtwara, hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam italazimika kuvirudia tena kama ilivyo CT scan na vipimo vingine, kitu ambacho kinaongoza gharimu kubwa sana. Ni bora hawa watu wenye kadi ya afya wanaweza kujigharamia, lakini watu wanaotumia keshi ndani ya muda mfupi anarudia vipimo vile vile mara mbili ama mara tatu kutegemea na hospitali aliyokwenda. Jambo jingine ambalo nataka kushauri, Tanzania sasa tumeendelea sana kwenye masuala ya afya. Tuanzishe kitengo cha medical legal kwa maana ya kutaka kusimamia taaluma ya madaktari. Mheshimiwa, sio siri kwamba maslahi ya madaktari sio mazuri sana, na ninaomba wizara yako iboreshe, kwa sababu kwa mfano sasa hivi wanapata 40% ya mgonjwa anayemhudumia akitokea kwenye bima ya afya, na ndio maana madaktari wanakuwa wanaamua wakati mwingine kufanya tiba ambayo sio sahihi. Unaweza kukuta mama na uwezo wa kupushi mwenyewe, lakini anajua akiwa hospitalini akimchaji, akimwambia kwamba anatakiwa afanyiwe siza ya 1,500,000 tuseme, atapata pale pesa na yeye shilingi 40% ya hiyo pesa ili aweze kujikimu. Lakini mbaya zaidi, kuna madaktari wanaohamisha wagonjwa kutoka kwenye hospitali kubwa na kuwapeleka kwenye hospitali ndogo ambazo haziwezi kutoa huduma nzuri. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nitakuletea jina la daktari ambaye ninamfahamu, amemuumiza ndugu yangu, alimtoa hospitali ya Regency akampeleka hospitali ya Kinondoni, amefanyiwa operation na sasa hivi nakueleza amerudiwa kufanyiwa operation ya appendix kwa mara ya tatu, kwa sababu daktari wa kwanza hakufanya majukumu yake sawa sawa. Sasa watu kama hawa ambao wanaangalia zaidi kuhusu pesa badala ya kutoa huduma ndio ambao tunasema tuunde hii medical legal, ili mwisho wa siku huyu naye ana wajibu wa kushtakiwa kama alivyo mhalifu mwingine yoyote. Tunatambua nia ya madaktari ni kutoa huduma na nia yao hasa ni kuokoa maisha ya mgonjwa, lakini daktari anapofikia kwamba anataka sasa kuanza na kufanya biashara kwenye mwili wa mgonjwa kwa kumtoa hospitali kubwa, anampeleka kichochoroni kwenda kumpa huduma ambayo haistahiki, na baadaye mgonjwa yule anatolewa akiwa mahututi kwenye hospitali ya kichochoroni na kurudishwa tena kwenye hospitali kubwa. Ili jambo halikubaliki. Tuyaangalie, tuwaongezee maslahi yao ili waweze kuacha kitu kingine. Jambo jingine, tunazo polyclinics nyingi sana sasa hivi zimezuka. Kunakuwa na emergencies zinazotokea mitaani. Tuwaruhusu watu wa polyclinics waweze kusajiliwa na NHIF ili kuweza kuzuia ajali, wakati wengine wanapata huduma hapo ama vifo vinavyotokea mitaani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tuyaone hayo na tuone namna ya kuyasaidia. Kama ambavyo nimesema toka mwanzo kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya afya. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mchango wangu sehemu kubwa nilitoa tulipokuwa ndani ya kamati. Nataka tukiyasisitiza haya machache, tufanye definition upya ya kuona mstari mzima kutoka Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya pamoja na TAMISEMI. Tuangalie pia hiyo uwezekano wa kuona na medical legal kwa ajili ya kuwasimamia madaktari ambao wanafanya vitu vya ovyo kwenye fani yao kama ilivyo kwa wengine. Na ikiwezekana hata kabla ya kupata leseni nyingine, madaktari hawa tuwe tuna proper record tracks zao za utendaji wao mzuri, kwa badala tu kufanya kwa uzoefu tunawapa leseni kila wanapofikia msimu wa kurenew leseni, wakati watu wengine wanayaacha. Jingine kubwa, tuone namna ya kuhakikisha sasa mfuko wa bima ya afya unawezeshwa kwa kulipa madeni yake, madeni yaliyoko Muhimbili, madeni yaliyoko pamoja na Benjamin Mkapa, ninaamini pia na madeni yaliyoko Bugando, tuhakikishe tunawalipa ili waweze kujiendesha wenyewe, kwa sababu mara nyingi mfuko wa afya tumekuwa tunaona wanadaiwa na watu wengi tuko chini, wanashindwa kutoa huduma nzuri na kisingizio kinakuwa kwamba wao hawajapewa hizo. Nisisitize kuhusu CCBRT kuwapa stahiki zao kama ambavyo tumeongea kwenye kamati. Mheshimiwa Waziri, nirudie tena kukupongeza sana kwa kazi zako nzuri. Kama ambavyo nimesema, mimi ni mjumbe wa kamati, kwa hiyo kwa vyovyote vile mchango wangu ulitoa kule ndani, lakini nataka nikukumbushe hayo machache. Sasa hivi kwenye majimbo yetu tunaona kuna vituo vya afya. Ukifika jimbo la Ndanda sasa karibuni tu tutapata huduma maeneo ya Lukuledi, maeneo ya Mpanyani, lakini maeneo ya Chiroro, maeneo ya Ndanda yenyewe na Nganga na maeneo mengi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile nikushukuru na kukupongeza na kutakia kila la heri kwenye utendaji wako, na nikuhakikishie kwamba kwa sura nazoziona za waheshimiwa wabunge hapa, bajeti yako itapita tena kwa kishindo. Asante sana kwa nafasi niliyopewa.